Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Ni wewe uishie milele. Kwetu sisi wewe ndiwe kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele katika wakati wa taabu na mateso. Umekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Uliye Mungu wa Januari ndiwe Mungu wa Desemba. Tumekuona wewe February, March, April, May, June, July, na hivi ndivyo ambavyo August imepisha katika njia uliyoikusudia juu yetu. Twaipokea kwa moyo wa kushukuru tena Septemba, kwa kuwa wewe ndiwe unayeyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nao yakaja katika mdhihirisho. Wanena mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwapo, nayo huwa vivyo. Dhoruba zikiisha kutoweka, ukaiamuru shwari kuja juu yetu. Daima yatupasa kukutukuza, yatupasa kukushukuru, yatupasa kunena kwa fahari habari ya wema na fadhili zako ambazo kamwe hazina kikomo juu yetu. Hii ni fursa nyingine ambayo kupitia nguvu katika neno na kusihi uguse maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti hii, hata ikawa ya kwamba katika kiwango cha uhitaji wake wewe ukawe ndiwe Mungu uliye jawabu la hakika la yale yote yaliyo uhitaji wake. Jina lako litukuzwe Baba, jina lako na litukuzwe kwa kuyatenda haya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wapo radio, hii ni Nguvu katika Neno na Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena pamoja kwa njia hii na kwa namna hii ya kupitia mawimbi haya ya redio, na kwa wale wengine ambao unaweza kufuatilia kile ninachokinena katika zile platforms za mitandao ya kijamii YouTube na Facebook kutokea Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Ni uzuri ulioje kwa Mungu wetu kutukutanisha kwa njia hii. Tumekuwa na juma lililo la thamani kubwa sana ambalo tumemaliza Jumapili hii tu iliyopita, yaani jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Habari ya wema wa Mungu, mafunuo ya yale anayotufunulia na kunena nasi kwa kina chake, mdhihirisho wa uwepo wake unaotosheleza kiu na shauku ya mwanadamu anayehitaji kukutana na Mungu wa kweli na aliye hai, ndivyo vitu pekee vinavyoweza kutupatia upekee wa kuwako kwa familia hii ya ENCC Mji wa Bwana. Nami namtukuza Mungu tena kwamba uwepo ule ule ambao Bwana ameuruhusu katika malango haya nyakati, Ijumaa hii ya leo tutakuwa na majira ya mkesha wa familia yote. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza kutoka kona zozote za mji huu, hujachelewa, na twende tukutane katika usiku huu wa mkesha. Mikesha yetu si mkesha wa entertainment kumfanya mtu aburudike. Ni maombi, maombi na maombi. Na baada ya maombi pokea majawabu yatokanayo na maombi, na uende ukiwa na utulivu kwa yale yaliyokuwa dhoruba na taabu yako. Naam, ni jinsi gani tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwezi huu ambao tena anatuandalia majira ambayo yatakuwa ni kupanua hodhi yangu, panua mahala pa hema yangu. Maana yake nini hapa?
Tutakuwa tukiongea zaidi juma lile la mwisho wa mwezi kule, wakati tutakapokuwa tunaendelea na kuifikiliza ile kalenda yetu ya kiunabii, yaani kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 4 ya Oktoba, tutakuwa na juma la panua mahala pa hema yangu. Katika majira haya huhitaji kuyabeba kiwepesi kamwe. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu kwamba wasikilize, wapo redio sahi, nao watakuwa tayari kupokea yale ambayo mkono wa mwanadamu hauwezi kuwatendea. Nawe ambaye unasikiliza kutokea mitandao ya kijamii utafanya vema kabisa ukishare na kuwashirikisha wengine thamani ya yale ambayo mbingu zitawatendea. Na nena kuhusiana na Zeri ya Gileadi alasiri hii ya leo, Zeri ya Gileadi. Nami nasoma andiko kutoka katika kitabu kile cha Yeremia nabii sura ile ya 8 na mstari wa 20 hadi wa 22, mistari hii mitatu. Mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki, ushangao umenishika. Je, hapana zeri katika Gileadi? Hakuna tabibu huku, huku hakuna tabibu. Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Narudia kusoma tena andiko hili. Mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki, ushangao umenishika. Je, hapana zeri katika Gileadi? Mstari wa 22 ndio unaotupatia title ya kile ninachokushirikisha alasiri hii. Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Nanena kuhusiana na zeri ya Gileadi. Gilead ndiko kulikopatikana mmea ambao ungeweza kuuita the balms of healing, yani zeri iliyo dawa ya kutibu magonjwa ya namna zilizo nyingi. Ni kitu cha kawaida siku hii ya leo kukutana na wengi ambao wako na zile dawa sijui ni za Kichina, sijui ni za Kikorea, nazo zimeandikwa balm, na neno lile lile ndilo neno zeri. Ni mti au mche uliopatikana vema katika mojawapo ya miji ya Israeli ambako ni Gilead. Nawe utatambua ya kwamba wakati nabii ananena kuhusiana na zeri ya Gilead, anaongea kuhusiana na hali ya mambo iliyopo, hali ya mambo iliyopo ambayo inahusisha watu wanaougua, watu ambao hawaponywi, na wakati dawa ipo, nao katika hali isiyokuwa ya kuelezeka, watu wanaugua, watu wana vilio, watu wana mengi ya kuwatatanisha, nao hawapati majawabu, na wakati majawabu yako katikati yao. Hii ni nini hasa? Tunanena sawasawa na dunia hii ya leo, maisha ya watu wengi yaliyo katika hali ya uhitaji mkubwa, kuchanganyikiwa, kutwezwa na kutokujua kesho yao inakujaje, kama vile hakuna jawabu kabisa. Na hapa maandiko yananena Sio tu kwamba hakuna zeri, lakini nabii ananena kwa swali, je, hakuna tabibu? Kwa sababu kunaweza kuwako dawa, lakini kama hakuna tabibu aliye sahihi wa kukujulisha kwamba dawa hiyo utaitumia kwa namna gani, dawa huweza kuwa sumu wakati wowote. Kwa hivyo wanauliza, je, hakuna zeri, hakuna tiba, au hakuna tabibu, hakuna daktari? Hivi ndivyo ambavyo nabii alichukuliwa katika hali ya umateka kwa kutokuelewa kwamba matabibu wapo na dawa ipo na afya ya binti za watu wake haijarejea. Niko kukushirikisha habari ya Zeri ya Gileadi, nayo si jambo jingine, ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatupa dawa kupitia Roho wake Mtakatifu. Hii inakwenda kutibu nini? Hali ya mambo kwa mistari hii mitatu tuliyoisoma inanena mambo yasiyopungua 10 kiwepesi, na mambo haya 10 nataka ujue kwamba yana jawabu, na jawabu hili ni Zeri ya Gileadi, mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho wake Mtakatifu, na yeye mwenyewe ndiye tabibu, daktari wa madaktari. Jehova Rafa ndilo jina lake. Bwana Mungu atuponyaye, hulituma neno lake likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Yeye huweza kugeuza chochote, chakula chako na maji yako vikafanya vema mwilini mwako kama dawa. Yeye ndiye tabibu, na yeye mwenyewe Roho wake ndiyo Zeri ya Gileadi. Anashughulika na mambo haya 10 katika mistari hii mitatu. Jambo la kwanza ni hali ya matumaini yaliyocheleweshwa, matarajio yaliyocheleweshwa, the delayed expectations. Ananena hapa katika mstari ule wa 20, tazama mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Ananena mtu huyu alikuwa akingoja mavuno, na mwisho wa mwaka umekuja, na sisi hatuoni majawabu ya yale tuliyokuwa tukiangojea. Matarajio yetu hayaonekani kama yanaweza kutimizwa. Ndivyo saa hii tumeingia kutimiza ile robo ya 4 ya mwaka. Watu wanaanza kutazama mwaka 2020 ndivyo unavyotoweka tayari. Ni nini tulichokipata? Ni nini kilichofaida? Je, msimu wa kilimo si umepita? Je, mavuno si yamepita? Kuna nini ghalani kwangu? Matarajio yanapoonekana kutindika, unahitaji Zeri ya Gileadi. Unahitaji Zeri ya Gileadi kurejesha matumaini, matarajio yaliyotindika, matarajio ambayo hayakutimizwa. Anapohesabu majira na nyakati, anahesabu faida aliyoipata katika majira na nyakati hizo. Na nena zeri hii ya Gileadi na iwe tembeleo la pekee katika maisha yako katika alasiri hii ya leo. Zeri hii ya Gileadi kwa Roho wake ifunike familia yako, ifunike kazi za mikono yako, na matarajio yako, matumaini yako yasione kukatiliwa mbali katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, ananena kuhusiana na hali gani nabii hapa? Ananena kuhusiana na hali ambayo inahusisha mwendelezo wa maisha ya kuchanganyikiwa. Mwendelezo wa maisha ya kuchanganyikiwa, yani continuous frustrations. Mtu huyu anachojiuliza ni kwamba wakati wa hari umepita. Maana yake ni kwamba kuna nyakati ambazo zinatazamiwa zije, nasi tumezingojea kwa muda mrefu. Wengine wanaoa, sisi tunatazama tu. Wengine wanaolewa, sisi tunatazama tu. Wengine wana watoto, sisi tunatazama tu. Nasi tunajiuliza, je, sisi hatuko miongoni mwa walio hai? Na kwa nini majira ya mema yanapita, wanatimiziwa wengine, na sisi hatuoni majawabu ya hayo? Wengine wana graduate, wengine wanapata promotion, wengine wanaongezewa mishahara yao, wengine wanasherehekea mavuno yao, wengine wanafurahia mpenyo wao, wengine wanarejeshewa heshima zao. Na kwa nini haya yakiwa yanaendelea, kwetu sisi hakuna chochote tunachokiona? It's a continuous frustration. Hali hii humfanya nabii aulize, je, hakuna zeri katika Gilead? Na nena na maisha ya mtu ambaye yana mrorongo wa hali ya kuchanganyikiwa, hali ya mambo yanakuchanganya, watoto wako mwenyewe wanakuchanganya, umeamua kufanya kazi ya huduma inakuchanganya, umeamua kuweka mikono yako kwa uaminifu katika kuwekeza inakuchanganya kwa sababu ya matokeo na ripoti unazopata. Leo hii mruhusu Zeri ya Gilead, yeye aliye tabibu na yeye ndiye dawa, awe jawabu lako, akupe mwelekeo, na hali ya kuchanganyikiwa itakuwa imetoweka. Tatu, kuna hali gani anayoiongelea nabii hapa? Anaongelea hali ya kuchelewa kuingilia kati kiungu. Ni kama Mungu anakuwa amechelewa kuingilia kati, yani the delayed divine intervention. Kuna namna ambayo kila mwanadamu hufika nyakati anapokabiliana na yale yaliyomshinda yeye nguvu, hufika nyakati ambazo akaomba kuweko na Mungu atakayeingilia kati, Mungu atakayeingilia kati maisha yake. Nakumbuka moja ya ushuhuda unaotia moyo sana wa mhubiri maarufu aliyeenda kwa Bwana hivi karibuni, yani Reinhard Bonnke, ambaye maisha yake yeye amezaliwa na wazazi ambao kutoka kwa babu yake ni kati ya watu waliopigana ile vita kuu ya pili ya dunia, na unakuta vita kuu ya kwanza ya dunia, na wakati wakiwa wanapigana ile vita, huyu babu yake na Bonnke wanaongea namna ambavyo walikuwa wamezingirwa na majeshi. Wao walikuwa ni watu wa imani za kikomunist, maatheist, hawaamini kuwa kuna Mungu. Na mara baada ya kuzingirwa pande zote, hatimaye wakasema kama kuna Mungu, hii ndio option pekee tuliyobakiwa nayo, tusikie e Mungu ukatuokoe. Na kwa namna ya kimuujiza ilitokea nyota wasioielewa, nao wakijiuliza hii ni nini, wakaamua kuifuata. Na ghafla nyota hii iliwaongoza ikawaondoa kutoka mahala pa kuzingirwa na majeshi ya adui, wakarudi katika kambi yao. Mungu alikuwa ameingilia kati kwa wakati wakiwa wahitaji. Ndipo huyu babu akanena na wenziwe, twendeni katika ile chepo ya jeshi pale, twende tukaabudu, tushukuru Mungu aliyetuokoa. Na wakambeza wakasema, wewe kwa tukio moja unataka kujifanya kuwa ndio umekuwa mtu wa kidini sana. Naye akawaacha wenziwe, akaenda mwenyewe peke yake ili apate kushukuru, akiwa amepiga magoti ili ashukuru. Ndipo bomu kutoka katika kona ya adui zao ilipiga katika kambi yao. Wale wenziwe wote waliokuwa wamembeza waliangamia siku ile. Kuna hali ambayo bila kujali ya kwamba wewe ni mahiri kiasi gani, una nguvu kiasi gani, umezungukwa na wenye nguvu kiasi gani, uko mahala pa juu kiasi gani, unahitaji mkono wa Mungu kuingilia kati juu yako. Maana ndivyo msemo wa mwenye hekima umesema, hata yule mtu aliye jabari Aliye pandikizi la mtu, aliye hodari wa mapambano, huweza kupigwa risasi na katoto kadogo na mwisho wake ukaishia hapo. Hii inamaanisha nini? Bila kujali kwamba uko juu kwa kiasi gani, mtu aliye chini kabisa ambaye hajaelewa hata kwenda katika darasa moja la A anaweza kukuporomosha na mwisho wako ukawadia. Hivyo nabii ananena, je, ni kwa nini katika hali hii maumivu yamenipata? Niko katika wakati wa maumivu yaliyo makali, ni maumivu yanayonipata kwa ajili ya taabu ya maumivu ya wana wa binti zangu. Mtu yoyote akiwa katika hali ya maumivu hutamani majawabu ya chochote kitakachomwondoa katika maumivu saa hiyo. Ndiyo maana unahitaji Mungu kuingilia kati. Pengine unapoisikia sauti hii uko katika maumivu ya namna fulani. Acha ninene nawe ya kwamba ni kwa kupigwa kwake Yesu tunaponywa. Yeye ndiye tabibu na yeye ndiye Zeri ya Gilead. Matabibu wamenena yanayowasha masikio. Hali yako imekuwa ikikupa wewe hofu kwamba itakuwaje siku zangu za usoni. Zeri ya Gilead na aje juu yako, akufunike kwa uweza wake, afanye upya kila kiungo cha mwili wako, arejeshe matumaini ya siku zako za usoni. Yeye ndiye aliyeingilia kati kama mtu wa nne katika tanuri ya moto, wakati Meshach, Shadrach na Abednego wametupwa katika tanuri ya moto. Na awe mtu wa nne katika kile kilicho taabu na mashaka yako. Ndiye aliyeingilia kati katika siku za Daniel, malaika wake wakafunga makano ya simba wasimdhuru. Ndiye aliyeingilia kati katika siku za vita ya Haman na Mordekai. Aliandaa mti wa kumwangika Mordekai, aliangikwa yeye katika mti ule. Yeye aliyeyageuzaye yasiyogeuzika aliingilia kati, na mwisho wa Hamani ulikuwa ni ubashiri wa kile alichokidhani itakuwa ni mwisho wa Mordekai. Yeye ndiye aliyeingilia kati maisha ya Petro, akaondoka kutoka mahala pakuwa mvuvi wa samaki akawa mvuvi wa watu. Yeye ndiye aliyeingilia kati maisha ya Paulo mtume. Alipokuwa Sauli, alipiga mbio kuelekea Dameski ili apate kuwakamata na kuwapiga na kuwafunga Wakristo. Yeye aliyekuwa mtesi akageuka kuwa mtu atesekae kwa ajili ya shauri lile lile la Injili ambalo yeye alidhani huenda akawa mtesi wa kulikomesha. Mungu wangu na aingilie kati maisha yako. Huyu Yesu Kristo wa msalaba, ambaye kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeponywa, na aingilie kati maisha yako na maisha yako yapewe pumziko. Maana akiingilia kati, matakwa yako yataondolewa, makusudi ya shetani yatafishwa, na shauri lake, naam, shauri lake tu ndilo litakalosimama katika maisha yako. Katika Zeri ya Gileadi anaelezea hali ya namna gani? Jambo la nne, anaelezea hali ya kuzuiliwa au kunyimwa kuliko endelea sana. Na hapa kunyimwa anatumia neno deprivation, hali ambayo wengine wanapokea, wewe hupokei kilicho chako. Wengine wote wamepewa wanayoyatarajia, na wewe huna ulichopewa. Ndivyo hivi karibuni kijana mmoja aliyekuja ofisini kwangu, kati ya mahitaji aliyokuwa nayo kama familia, yeye akanieleza kisa. Wanafanya kazi katika moja ya mabenki hapa nchini, nawe unatazama kwamba Wafanyakazi wote wa tawi la benki analofanya kazi, sielewi institution yote kama benki ilivyo na matawi yake mengine, lakini katika tawi liloko wote wamepandishwa mishahara kasoro yeye peke yake. Naye akaandika barua, akauliza, akahoji, akakutana manager, akajieleza, naye akapewa majibu mepesi tu kwamba hiyo ndio bajeti iliyokuwapo, ndiyo iliyotosha kwa wakati huo, kwa hiyo tusubiri wakati mwingine. Hii ni hali inayohitaji Zeri ya Gileadi. Wakati wengine wanapokea, wewe unanyimwa. Kuna mazingira ambayo mara nyingine yanakupa wewe maswali. Kwa nini wakati mema yanapotolewa, yanatolewa kwa walio wengi, lakini inapokuja zamu yako hupati chochote? Sijasahau moja ya siku amekuja huyu binti ofisini kwangu, ana machozi yaliyo mengi, naye yale aliyokuwa akinieleza, kati ya yale aliyokuwa akinieleza, Roho wa Mungu akiwa ananena nami, nikamuuliza, je, watu wanakudhurumu mambo au vitu vilivyo vyako kwa halali? Akaniambia hata jana imenitokea hivyo. Nikamuuliza ni nini? Naye akanieleza ya kwamba tumekuwa tukicheza mchezo wa kupeana pesa, na jana ilikuwa iwe zamu yangu, na katika hali hiyo nimeenda ili nipewe na mimi zilizo zangu, nikakuta amepewa mwingine wakati mimi ndiye nilitakiwa kupokea, na ugomvi mkubwa ukatokea mpaka tumepigana, na akanieleza namna ambavyo amevimba jicho ni kwa sababu ya ugomvi huo, na mazingira ya mambo yalikuwa si shwari na haelewi kwa nini iwe hivyo, na akaendelea kuconnect mengine yaliyotokea. Ni hali ya mtu aliyenyimwa yale ambayo kwa halali ni yake. Ni hali ya mtu anayezuiliwa yale ambayo kwa haki ulistahili upewe. Umelima mizabibu ya wengine, katika saa ya kulima mizabibu yako wamekataa kulima mizabibu yako. Umejenga nyumba za wengine, katika saa inahitajika kujengwa nyumba yako, hakuna aliyesimama kujenga nyumba yako. Umekuwa baraka kwa wengine, katika saa unapowahitaji wao kwa nguvu zote, hakuna anayetoa mkono wake wa sapoti juu yako. Zeri ya Gileadi anayo majawabu kwa ajili yako. Yeye hutoa kwa ukarimu wala hazuilii. Ndiye huweza kugeuza hali ya mambo. Wale wasiokuhitaji sasa watakutafuta tena kesho. Wale waliodhani kwamba wamekutumia imetosha, kesho watajua ya kwamba hazina za Zeri wa Gileadi hazitindiki, naye ndiye atakayeachilia vijito vya mema juu yako, na kamwe maisha yako hayatapoteza mwelekeo kwa sababu ya hazina njema ulizoachilia kwa wengine na hazina njema zilizozuiliwa na wengine. Ndivyo ambavyo miaka mingi iliyopita Mungu alinena nami wazi katika siku ambayo niliyakosa yale niliyodhani nayatamani. Ilikuwa mwaka wa 2003 nakumbuka, na machozi yalikuwa akinitoka. Mungu akaniuliza, unalia nini Manase? Wewe ni mgodi, ndani yako kuna utajiri wa kila namna. Watatoka mbali na watatoka karibu, watachimba wakafanikiwe na hawatamaliza. Naye akahitimisha kwa kusema, wewe unabadilishwa na kile kilicho ndani yako, wala si kile unachopokea kutoka kwa wengine. Tangu mwaka ule kamwe sijalia, sijajuta kwa sababu ya chochote ambacho kilipasa nipokee kutoka kwa mtu akijaja, kwa kuwa najua wanadamu wanaweza kuwa channel tu, but the real source, chanzo cha mema ni yeye huyu tunayenena, ndiye tabibu wa matabibu, na yeye mwenyewe ndiye Zeri ya Gileadi.
Yeye akiwa chanzo chako, huweza kuamua hiyo channel iwe chochote. Huweza kuamua wawe kunguru, huweza kuamua wawe simba, huweza kuamua iwe vijito vya maji, huweza kuamua iwe hewa, lakini yeye ndiye chanzo. Unaweza kuamua mema yako ya kufikie kwa njia gani. Huna haja ya kulia kwa sababu ya kunyimwa na mkono wa mwanadamu. Tano, nabii anaongelea hali gani hapa? Kwa nini watu wangu hawaponywi? Ni hali ya mtu aliyekataliwa kupata ijara, kupata remunerations, kupata hali ya matunda aliyoyataabikia. Hii is a labor without reward. Ni hali ya mtu kuwa unahangaika, unajitaabisha, unaenda kulala usiku mkubwa na unaamka usiku usiku, unakimbia kutoka Januari mpaka Desemba, watoto hawakuoni nyumbani, wala hakuna furaha ya maisha. Maisha yako yamekuwa kama fukara nyikani, nawe miaka nenda miaka rudi, maisha yako yako vile vile, hakuna kilichobadilika, hakuna unachobadilisha. Nawe unahesabu miaka inayopita, nawe unashangazwa na wale ambao hawana bidii kama ulionayo wewe, lakini ustawi wao unaenda kiwepesi. Ni aina ya mtu ambaye unajishughulisha na mengi, na mengi haya hayakulipi wewe ijara yoyote. Mpendwa msikilizaji, nimenena tena tofauti ya kuwako kwa mshahara na ijara. Ijara ni mtu anachopewa kilichobarikiwa na Mungu. Yakobo alikaa katika nyumba ya Laban. Laban alimwajiri Yakobo, na katika miaka ilivyokuwa ikienda, kwa miaka 20 Yakobo alimtumikia Laban, na Laban akashangazwa, kwa nini wewe niliyekuajiri uwe tajiri kuliko mimi niliyekuajiri? Hii ndiyo inayokupa wewe tofauti ya kuwako kwa mshahara na ijara. Mtu anayemlipa mshahara anakuwa fukara, anayelipwa mshahara anatajirika kuliko anayemlipa. Hii inakwambia huyu hakutegemea mshahara, alikuwa na ijara zitokazo kwa Bwana. Na nena juu yako alasiri hii ya leo, ijara ya huyu Zeri wa Gileadi ije juu yako, ije juu yako, hata ikawe ya kwamba roho ya madeni ikapite mbali nawe, roho ya kuhuzunishwa moyo ikapite mbali nawe, nawe ukauone wema wake pande zote. Na jambo lile la sita ni mtu ambaye amekosa hali ya pumziko. Ndiyo, moja ya siku katika juma lililopita, siku ya Ijumaa, nimenena kuhusiana na kufunguliwa kuingia katika malango ya pumziko lako, yaani malango ya pumziko lako kufunguliwa na kuwa wazi, nawe ukaingie. Neno pumziko, neno raha na neno sabato ndiyo maneno niliyokuwa nikiyatumia kama ufunguo wake. Hali ya mtu ambaye ana hangaiko la moyo, ananena kwa sababu ya maumivu ya watu wangu, ndivyo ambavyo nimekosa utulivu. Hangaiko la moyo ni kati ya vitu ambavyo vinatesa maisha ya mamilioni ya watu katika kizazi cha leo. Ni hali ya kwamba jana imetoweka na habari ya jana haikuwa nzuri. Ndivyo anavyokaa akiwaza, sijui nini kinakuja kesho. Hana hakika kama watoto hawa wanapotoka kwenda shule watarejea salama. Hangaiko la moyo. Hana hakika kama leo hii anapokwenda kazini hatakutana na barua ya kufukuzwa au onyo la mwisho. Ni hangaiko la moyo. Hana hakika ya kwamba mara hii anarudi katika kile kiti alichokuwa kikitamani au la. Hangaiko la moyo linampata. Hana hakika Kama hii ndoa itaendelea kuwa ndoa au mwisho wake umewadia. Hangaiko la moyo linakupata. Ni hangaiko la moyo linalokunyima usingizi. Ni hangaiko la moyo linalokufanya usifanye kazi zako ipasavyo. Ni hangaiko la moyo linalokukatisha tamaa hata usiweke juhudi yote, ubunifu na ujuzi ulionao ili ukapate matunda yanayotazamiwa, kwa sababu moyo wako umepigwa na hangaiko la moyo. Leo hii acha zeri ya Gileadi ije juu yako. Na jambo la saba, mtu huyu alikuwa na maumivu endelevu. Anasema, kwa maumivu ya watu wangu mimi nami nimeumia. Kuna kila namna ya maumivu huweza kuwapata watu: maumivu ya kisaikolojia, maumivu ya kiuchumi, maumivu ya kimahusiano. Huyu alisema atakuoa, lakini sasa haeleweki kabisa. Mmetoka mbali katika mahusiano haya na sasa amefika mahala katika kiwango ambacho kila mmoja anaelewa, na pengine mko na mtoto mmoja na mko na watoto wawili, lakini sasa inaonyesha kwamba hamna future ya pamoja. Inaumiza na kurarua moyo. Ni maumivu yanayowafanya watu hawa wawili waliopendana siku zile ikuwa ni vigumu kuachana, kuwa pamoja, lazima waambatane kokote waendako. Leo hii wamekuwa maadui wakubwa. Maumivu ya mwili, ikiwa ni maumivu ya mifupa, maumivu ya tumbo la uzazi, maumivu ya moyo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya mfumo wa kupumua, ni maumivu. Kwa ajili ya maumivu ya wana wa binti zangu mimi nimeumia. Je, hakuna zeri katika Gileadi? Zeri hii ya Gileadi na ikuondolee maumivu haya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nane, ananena nini kwa zeri ya Gileadi? Inapatikana katika mstari ule wa 21 kipengele cha pili. Mstari wa 21 una vipengele vitatu. Anasema, nimevaa kaniki, nimevaa kaniki. Hii ni roho ya maombolezo. It's a mourning spirit. It's an established depression. Hali ya mtu aliye na moyo ambao tunaita depression ni hangaiko la moyo lililoweka moyo wa huzuni ukawa mzito. Kuvaa kaniki ni hali ya mtu anayeomboleza, hahitaji uzuri katika maisha yake. Mungu huyu na akufunike wewe kwa zeri ya Gileadi. Wala huna haja ya kukata tamaa kwa maisha. Huna haja ya kunena habari ya mauti iliyoendelea. Huna haja ya kujinyonga, huna haja ya kunywa sumu ile. Huna haja ya kuondoka usoni pa nchi. Maana zeri ya Gileadi, yeye atakuondolea roho nzito, aachilie mafuta ya shangwe kichwani pako. Ataondoa vazi la magunia na maombolezo, akuvike kwa vazi la sifa. Yeye ndiye aliyenena kwa ajili ya huzuni yao, atawapatia furaha na roho ya shangwe maradufu. Iwe alasiri hii ya leo, ondoka mahala pakaniki, oga, jipake mafuta, imba wimbo wa kumsifu yeye. Yeye akae katika sifa na afanye sifa za kinywa chako kuwa kiti chake cha enzi. Akupatie, naam, akupatie roho ya changamko, nawe ukaondoke mahala pa yoyote akufanyayo kukumbatia kaniki. Ndiyo, bila kujali ya kwamba umepoteza nini, umempoteza nani, ni nini kimeondoka katika maisha yako, au nani ameondoka katika maisha yako. Ikiwa ni ndugu, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, ikiwa ni fedha na mali, ikiwa ni cheo, ikiwa ni chochote ambacho mara unapopoteza ni kama nafsi yako imeondoka. Yeye ni El Shaddai, Bwana Mungu atoshaye, na yeye Ndiye Jehova Yire, Bwana Mungu mpaji wetu, na awe Mungu utoshelevu wako, na awe Mungu mpaji wako, akakurejeshe changamko la moyo wako tena katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9, kuna hali gani anainena hapa kuhusiana na Zeri ya Gilead? Ananena ni hali ya kuchanganyikiwa iliyodumu kwa muda mrefu. Hii ni hali ya mshangao. Anasema mshangao umenishika. Kipengele cha mwisho mstari wa 21. Ushangao umenishika. Huyu mtu ametekewa. Huyu mtu yuko katika shock. Nini kinaendelea katika maisha yake? Mambo yanayohusu majawabu ya maisha yake yako kando, kushoto na kulia, lakini mambo haya hayampi jawabu. Ni kama matabibu wanapohangaika. Tunajua kwamba kwinini ndiyo dawa hii ya malaria, lakini kila namna ya dawa na tiba tunavyompatia, hata tumeweza kuweka mchanganyiko wa dawa ili kila namna ya kile ambacho malaria hujua namna ya kujificha iwe imetoweshwa, nayo imekataa. Mshangao umewashika, nao huishia kusema ya namna hii hatujaona, ni ya mara ya kwanza kukutana nayo, ingawa tumefanya kazi ya utabibu kwa miaka 40, miaka 35, hii ya kwako ni ngeni. Wewe mwenyewe hujui nini kinaendelea katika maisha yako, hujui kesho nini kinafuata. Mshangao umekupata. Leo hii Zeri ya Gilead ndiye aliye na jawabu la hakika kwa maisha yako. Na hali ile ya 10 katika habari ya mistari hii ya Zeri ya Gilead ni swali lisilojibiwa, swali lisilokuwa na jawabu. Kwa nini afya ya watu wangu haikurejea? Kwa nini watu wangu hawaponywi? Kwa nini? Je, Zeri haipo? Na je, tabibu hayupo? Hapa ndipo mahala ambapo watu huishi katika ile hali ya kujiuliza maswali. Nimemkosea nani tena? Kwa nini haya nipate? Nina dhambi gani tena mbele za Mungu hata haya yakanitokea? Je, ile dhambi ya zamani Mungu hajanisamehe bado? Kwa nini haya hunifuata? Je, ni nini hiki kinaendelea? Na watu kama mimi, jawabu lake huwa ni nini? Maswali yasiyokuwa na majawabu. Jawabu la haya ni nini? Mambo haya 10 niliyonena ni mambo mawili. La kwanza ni Zeri ya Gilead, ambao ni Roho Mtakatifu wa Mungu mwenyewe, na ya pili ni tabibu ambaye ni Yesu Kristo. Mambo haya mawili, Roho Mtakatifu ndiye mponyaji na Yesu Kristo ndiye tabibu mwenyewe. Anatendaje kazi katika maisha ya watu? Mambo mawili tena. Namna ya kwanza, Roho Mtakatifu anafanyafanyaje kazi? Huyu Zeri ya Gilead, yeye anayafagilia mbali kila namna ya maovu, anayatoesha. He drives them away, anayatoesha kila namna ya maumivu, kila namna ya fedheha, kila namna ya uchungu, kila namna ya kucheleweshwa, yeye hutowesha. Na namna ya pili ni pale ambapo Zeri ya Gilead ambaye ni Roho Mtakatifu anafanya ukarabati, anafanya repairing, anakarabati afya yako, anarejesha yaliyopotea, anatengeneza, anarekebisha moyo wako, anarekebisha majeraha ya hisia na moyo wako, anarekebisha mwili wako, anarejesha heshima yako, anarejesha kibali chako, anarejesha ufahamu wako, anarejesha watoto waliokukimbia wakawa adui zako. Zeri ya Gilead Anarekebisha kwa kuripea, naye anarejesha, na hapa namaanisha anafanya restoration. Jinsi gani unaweza kupokea huduma ya Zeri ya Gileadi? Jambo la kwanza, sarenda kikamilifu kwa huyu tabibu. Unapokwenda kwa daktari, huhitaji kuwa aina ya mtu ambaye amejificha ficha kwa jambo ambalo unajua unahitaji msaada. Tabibu huweza kukwambia acha tuone, nawe unaanza kuondoa mavazi yako moja baada ya jingine, huku ukijua ya kwamba hakukuchukua mateka, ila umesarenda mikononi mwake kwa hiari yako. Ndivyo inavyokupasa kusarenda kwa huyu tabibu Yesu Kristo, kusiweko na chochote kinachomzuilia. Jambo la pili, unapokeaje huduma ya Zeri ya Gileadi? Ni lazima uwe na ujasiri wa imani katika huyo tabibu wa matabibu. Ujasiri wa imani ni nini? Mtumaini yeye, kwa kuwa kwake yeye hakuna jambo lililo gumu zaidi ya hekima na maarifa yake. Hakuna jambo lililo gumu linalozidi uwezo alionao. Hakuna jambo lililo gumu linalomshinda yeye kupata majawabu. Mtumaini yeye, mtumaini yeye, mtumaini yeye. Mwisho wa fahamu za wanadamu umewadia. Mtumaini yeye. Na jambo la mwisho, unafanyeje kupokea huduma ya Zeri ya Gileadi? Uwe mwaminifu kwa maelekezo ya Zeri ya Gileadi. Hii ni wakati ambapo daktari anaweka hizo descriptions za nini unahitaji kufanya ili upewe majawabu yako. Hapa Yesu Kristo ambaye yeye ni daktari wa madaktari, tabibu wa matabibu, yeye ndiye Zeri ya Gileadi na yeye ndiye mponya, ndiye daktari mwenyewe. Ana majawabu ya kukuelekeza ili upewe majawabu yako. Petro katika Luka sura ya 5 alimwambia Bwana, tumetaabika kwa kuvua usiku kucha, lakini sasa kwa sababu tu ya neno lako. Hapa anakuwa mwaminifu katika maelekezo ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya neno lako tutapeleka nyavu. Na saa ile matokeo aliyoyapata yalikuwa ya kushangaza. Na Yesu akamwambia, usiogope, tangu leo hii utakuwa mvuvi wa watu. Yale aliyoyataabikia kwa miaka mingi na usiku kucha aliyaacha pale pale ufukweni, akaondoka akimfuata Yesu. Na nena na mtu uliye tayari kufuata maelekezo ya Yesu Kristo. Leo isikie sauti yake. Kwa wewe mwingine anakupa maelekezo: samehe, waache, uondoe majina yao moyoni mwako, ondoa kumbukumbu ya yale waliokunena na yale waliokutenda. Wasamehe, wasamehe, waachilie. Ndipo Zeri ya Gileadi ianze kufanya kazi juu yako. Kwa wewe mwingine anakuhimiza kufunga na kuomba. Funga, omba, ngojee yeye, maana hao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapiga mbio wala hawatazimia, wataenda kwa miguu wala hawatachoka, watafanywa upya nguvu zao kama tai, kwa mbawa za tai wataenda kasi. Hivi ndivyo anakupa maelekezo. Kwa wewe mwingine anakueleza kama alivyomweleza Yakobo, umetaabika kwa mengi, inuka nenda Betheli, mahala pale ulipolitia jiwe mafuta, mahala pale pa madhabahu, twende pamoja Betheli. Karibu katika nyumba ya Mungu. Betheli inamaanisha nyumba ya Mungu. Inuka Yakobo, umeandamwa na Labani miaka 20, taabu ya nyumba yako mwenyewe, wanawake wanapambana, na huko mbele Esau anakungojea ili uwe na majawabu ya hakika. Inuka, nenda Betheli, Kuna mahala ambapo Mungu anakuelekeza, nenda hapo alipofanya agano napo, nenda ukamwabudu hapo, majawabu yako yanakungoja hapo. Na nena kutokea mahala pa madhabahu ya mji wa Bwana, yako maombi ambayo hunena siku zote. Huwezi kuomba mahala pengine popote, ni mpaka uende katika madhabahu ya Mungu. Hii inakuambia nini? Mungu yuko kila mahala ndiyo, lakini kuna mahala amechagua kulikalisha jina lake. Hiyo ndiyo Betheli yako. Nenda. Na kwa wewe mwingine Mungu hukuelekeza kujidhabihu. Nenda kwa sura ile ile ambayo imemfanya Mungu kula kiapo kwa Ibrahimu kwamba kwa habari ya uzao wako watamiliki malango yao. Nenda kwa sura ile ile ambayo ilimfanya Mungu amuulize Suleiman, unataka nini nikutendee? Sema chochote. Hapo Suleiman alikuwa katika Gibeoni, alikuwa ameenda mahala ambako hema ya Mungu ilikuwako. Ndivyo ambavyo Mungu anakuelekeza wewe. Nenda kwa kujidhabihu, nenda ukimtumainia, nenda ukiwa mwaminifu kufuata maelekezo yake. Zeri ya Gileadi itakuwa juu yako. Ikiwa wewe hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo nafasi pekee unayoweza kuitumia, kwa kuwa Mungu kamwe hatoweza kuwa na msingi unaokuhusu wewe ikiwa wewe hujawa wake kweli kweli. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano na kile tunachokiomba. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Unioshe na kunitakasa kila namna ya udhalimu. Nachagua wokovu leo na kusihi ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu ili Zeri ya Gileadi ikufunike na kukupa majawabu ya yale unayoyatarajia. Kabla ya hapo, kumbuka tunaenda katika mkesha wa familia ya mji wa Bwana kila mwanzo wa mwezi, kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi, na hii ya tarehe 4 ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Malango ya mji wa Bwana yatakuwa wazi kuanzia saa 4 usiku. Katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kumbuka, unaweza kupata ujumbe huu na jumbe zile nyingine zote, na pia kuambatana nasi live kutokea Hebron Media kwa wale wa YouTube, Hebron Media, na kwa wale unaoweza kwenda Facebook, nenda ENCC Mji wa Bwana. Utaweza kuambatana nasi live na kupata hizo connections za platform zetu nyingine. Kwa wewe ambaye unahitaji maelekezo zaidi, ushauri au maombezi, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 071 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya mwisho ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii ninapoomba maombi haya ya kuruhusu Zeri ya Gileadi kuwa jawabu la maisha yako. Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yatosha kucheleweshwa alikocheleweshwa, yatosha maswali yasiyo na jawabu, yatosha kwenda kwa kupapasa na kuchanganyikiwa, yatosha kungoja ikiwa wewe utaingilia kati au la. E Bwana, thibitisha ya kwamba utaingilia kati, nawe ukaugeuze umateka wake kama ulivyogeuza umateka wa Sayuni. Yale yatakayokuwa kama mtu aotaye ndoto, umtendee, umtendee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yale yaliyokataliwa akazuiliwa apewe, yale yote yaliyomnyima pumziko yakamfanya kuwa mtu aliye na hangaiko la moyo yatoweshwe. Hali ya mateso yaliyoendelea, maumivu na machungu, yakiwa ni yale ya moyoni, yakiwa ni yale ya mahusiano, machungu ya kiuchumi, machungu ya magonjwa na maradhi, Zeri ya Gileadi, funika maisha yake, umiminwe juu yake, ganga jeraha zake, arejeshewe yale yote aliyopoteza. Wewe Zeri ya Gileadi, unayekomesha kwa kuyafagilia mbali mabaya yote, maovu yote, yafagiliwe mbali jioni hii ya leo, yafagiliwe mbali, yafagiliwe mbali katika jina la uweza la Yesu Kristo, yafagiliwe mbali kwa mwako wa moto wako, na kamwe yasirejee tena juu yake. E Bwana, ganga na kurejesha afya yake, ganga na kurejesha heshima yake, ganga na kurejesha kibali chake, ganga umpatie mpenyo wake, ganga umwinue kutoka mavumbini, ganga umwondolee kaniki, umwondolee maomboleze, umvike kwa vazi la sifa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha hii itendeke vivyo juu yake, na kinywa chake kikaimbe habari ya sifa zako. Na wewe uliye Bwana na Mungu, uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa pande zote za maisha yake. Acha itendeke vivyo, e Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka na hivi ndivyo ilivyo hata sasa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ambatana nasi, nawe kamwe hautatazama kwa swali lisilo na jibu, maana Zeri ya Gileadi iko katikati yetu. Bishop Dr. Manasseh DM, ENCC, mji wa Bwana.